KTN Nairobi.
Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema inahitaji shilingi bilioni 74.8 kufanikisha uchaguzi wa mwaka ujao. Wakitetea bajeti hiyo mbele ya kamati ya masuala ya sheria ya Bunge la Kitaifa, tume hiyo inasema bajeti hiyo imeongezeka kutokana na kuongezeka kwa wapiga kura kutoka milioni 22 hadi milioni 28, kando na masuala ya kiufundi. Tume hiyo pia inasema inalenga kununua vifaa mbadala vya kielektroniki maarufu KIEMS kit, licha ya kamati hiyo kusisitiza ni sharti ikabidhiwe kwanza ripoti ya hali ya vifaa vya sasa. Alan Ochanda anaripoti.
Uchaguzi wa mwaka ujao unapokaribia, tume husika ya IEBC imbioni kuweka mikakati zoezi hilo liwe huru na la kuaminika.
Vice Chair IEBC.
Hii leo walifika mbele ya kamati ya bunge la kitaifa kuhusu sheria na ombi la bajeti ya shilingi bilioni 74.8. Baadhi ya mahitaji wanayosema yanahitaji mgao mkubwa katika miaka ya kifedha mitatu ikifuatana ni mishahara ya wafanyakazi inayogharimu bilioni 268, ununuzi wa magari ukigharimu shilingi milioni 438, kesi za uchaguzi zikigharimu shilingi bilioni 2.3, usambazaji wa vituo vya kupiga kura ukigharimu shilingi bilioni 1.085, karatasi za kupiga kura zikigharimu shilingi bilioni 4.8, uasisi wa orodha ya wapiga kura ukigharimu shilingi milioni 500, huku vidubwasha yani KIEMS kits vikigharimu shilingi bilioni 10.7.
Deficit. The Commission is currently underfunded with a deficit of 33.4 billion. The Commission respectfully appeals to the National Assembly to consider and recommend the additional budget allocation of Kenya shillings 33.4 billion for successful conduct of the 2027 general elections.
IEBC ikitetea bajeti yake inadai vingi vya vifaa vyake vya kielektroniki yani KIEMS kits viliharibika na hivyo wanapania kununua vipya.
Could you let us know the status of that report and why you insist that we must agree with you they are obsolete and we have not seen any report?
We have carried out an audit, and if you see our audit report, it indicates at face value that the majority of the kits are still usable. That is based on what we have tested now. Now, the challenge is we can't take the risk with these kits because they're over 10 years old. And on election day, any single kit that fails is going to be a problem.
Kamati hiyo hata hivyo ikisisitiza ni sharti ripoti iwekwe bayana kabla ya kununua vifaa vipya.
Electoral reform.
Kamati hiyo ya masuala ya sheria imeitaka IEBC kueleza ni vipi vituo vya wapiga kura vya ughaibuni vimeongezeka na ni vipi hilo linachangia kupanda kwa bajeti.
Have you identified these areas you want to, I mean, because the increment from 18 to 55 is such a huge margin. Have you identified these areas where you want to increase these registration centers to?
As we speak now, voter registration, we have not included diaspora anywhere. So it is the time in the next financial year, we want to start all the way from mapping the countries and polling station to registration, and then all the way to facilitating voting for people in the diaspora. That is one of the cost drivers that you have seen that have increased.
Tume ya uchaguzi nchini IEBC imetetea ombi lake la bajeti ya shilingi bilioni 74 kutoka la awali la bilioni 63, ikisema iwapo itafanyiwa hivyo basi itaafiki zoezi la uchaguzi lenye uwazi na la kuaminika. Alan Ochanda, KTN, katika majengo ya Bunge.
Asante sana Alan Ochanda kwa taarifa hiyo kuhusiana na bajeti ya IEBC. Nataka tuelekee katika ukumbi wa KICC ambapo